Huku fundi Stephane Aziz Ki akitokea benchi, kwa sababu Stephane Aziz Ki kwanza ana jicho la kuona anapotokea benchi. Utarejea mechi yao ile ya ambayo Yanga wameenda hatua ya makundi, walomtoa nani hawa Club Africain, namna gani ambavyo alitokea benchi na akafanya kitu kikubwa sana. Huu unakwenda kuwa mchezo mgumu pengine kuliko michezo yote ambayo Yanga Afrika wamecheza katika michuano hii ya kombe la shirikisho kwa msimu huu. Labda watu hawaifahamu Marumo Gallants ni timu ya aina gani. Mimi natamani sana watu kwanza waifahamu Marumo ni timu ya aina gani kabla ya kuanza kuongea mambo mengi, kwa sababu naamini wengi wanaifahamu Yanga Afrika lakini Marumo hawaifahamu. Je, Marumo wamefikaje hapa? Je, Marumo wamefikaje hatua ya nusu fainali? Njia zipi ambazo Marumo wamepita mpaka leo hii wamefika kwenye hatua hii? Kwanza kabisa Marumo wamepanda daraja mwaka 2021. Ina maana wana miaka miwili katika mashindano haya ambayo wapo leo hii. Lakini Marumo wametokea wapi? Marumo huko nyuma ilikuwa ni timu inayojulikana kama Bidvest Wits. Yes, lakini ikaenda ikabadilika ikaitwa Shahum. Baada ya hapo ndo Marumo hawa wamenunua leseni ya kushiriki michuano ya ligi kuu nchini South Africa kwa hii timu inaitwa Shahum. Baada ya hapo hiyo 2021 ndio imeanzishwa Marumo Gallants. Kwenye msimu wao wa kwanza Marumo hawakufanya vizuri kama ilivyo kwa msimu huu wa pili. Msimu wa kwanza Marumo pia wameshika nafasi za mbali sana katika ligi ya South Africa. Lakini kipi kimewafanya mpaka wao wanashiriki michuano hii ya CAF Confederation Cup? Marumo walicheza fainali ya kombe la FA katika nchi yao ya South Africa, kama FA ya kwetu kwa Azam Federation, na wao wana FA yao. Fainali walicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns na wakafungwa, lakini kwa sababu yeye ni mwana fainali na Mamelodi anacheza CAF Champions League, yeye akapata advantage ya kuingia kwa sababu yeye ni mwana fainali wa kombe la FA. Kwa hiyo Marumo akapita kupitia njia hiyo, ndipo safari ya Marumo ikaanza. Na Marumo mechi yake ya kwanza katika hatua za awali ya kombe hili alicheza na timu ya El Gico Plus ambayo aliitoa kwa aggregate ya goli 4-0. Akaenda akakutana na timu ya Libya Ahli Tripoli. Mechi ya kwanza Libya akafungwa 1-0. Mechi ya pili akaja akashinda 3-0 kwake South Africa. Utaiona ni timu ya aina gani. Wakaenda kunako hatua ya makundi ambapo kundi lao walikuwa wao Marumo Gallants, walikuwa Al Akhdar, walikuwa FC Lupopo pamoja na USM Alger. Katika mechi sita za hatua ya makundi Marumo Gallants ameshinda mechi, amefungwa mechi mbili, kwa maana amefungwa na USM Alger, amefungwa na Al Akhdar, lakini zilizobaki zote ameshinda. Amefunga FC Lupopo mechi zote mbili, amemfunga USM Alger mechi moja, lakini pia amemfunga Al Akhdar 4-1. Lakini mechi ya marudiano na Al Akhdar alifungwa yeye 4-1. Mechi ya marudiano na USM Alger alifungwa yeye 2-0. Kwa hiyo utaiona ni timu ya aina gani kwenye matokeo yake. Wamekwenda wamemtoa Pyramids. Mechi ya kwanza dhidi ya Pyramids imeisha kwa goli 1-1. Mechi ya pili dhidi ya Pyramids ameshinda 1-0 wakiwa South Africa. Kwa hiyo utaona njia ambazo zimewatoa hawa Pyramids kutoka walikotoka kwenye ligi yao mpaka kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Kuna njia ngumu sana wamepita ukilinganisha na njia ambayo wamepita Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika wanapoenda kucheza na hii timu wasiichukulie kama vile wanakwenda kucheza na timu ndogo, timu dhaifu. Wanakwenda kupata mechi kubwa, mechi ngumu sana. Hawa jamaa kwanza, moja kati ya sifa yao, wao hawaogopi kufungwa. Yaani hawaogopi kushambuliwa. Kwa sababu hawa Marumo Gallants kuanzia hatua ya makundi mpaka sasa hivi wameshinda jumla ya magoli 14. Sijui umenielewa uzuri. Lakini wao pia wamefungwa magoli 11. Utaona hiyo tofauti. Wameshinda goli 14 lakini wamefungwa goli 11. Sijui umenipata vizuri. Kwa tofauti hapo ya aggregate ni pointi 3. Utaona namna gani ambapo wao wamepata tofauti huo. Lakini pia utaenda kutazama kwenye mashuti. Hii timu mpaka sasa hivi imepiga mashuti mengi kuliko timu yoyote ile. Wamepiga takriban mashuti 106. Yaani yale mashuti kwa maana ya kufika golini kwa mpinzani, mashuti 106. Utaona namna gani wao bora kwenye kushambulia. Lakini nao pia wakatazi kufika kwao, nao pia wamepigiwa mashuti mengi sana. Sijui umenipata sawa sawa. Hii timu imepiga mashuti 51 langoni kwa wapinzani mpaka leo hii. Kwa hiyo unapocheza na Marumo, kwa sababu wao silaha yao kubwa ni kushambulia, hawaijalishi wewe unawashambulia au wewe haushambulii, wao wanakuja muda wote. Kwa hiyo ina maana Yanga lazima waende kwa tahadhari, kwa sababu Marumo ni hatari sana wanapokuwa wanashambulia.
Na mfumo wao ambao unatisha zaidi hawa Marumo ni counter attack style, ambayo mara nyingi huwa wanakuacha wewe ushambulie. Ukishambulia wao wakiupata, yani ukishambulia wewe kafunge, usipofunga wakiupata wao wanakufunga. Sijui umenipata sawa sawa? Hiyo ndo changamoto ya Marumo. Yaani wewe ukishambulia kafunge, ila ukiwaachia wao washambulia wanakwenda wanakufunga. Wapi pa kupapa tahadhari sana kwa hii timu ya Marumo. Ukitazama Marumo wanawategemea wachezaji watatu ndio wachezaji hatari sana. Wanaye Luke Mohomi ambaye ni fundi sana huyu jamaa. Kwa wao wanamtumia kama Kevin De Bruyne, ni playmaker wao matata sana. Lakini pia wanaye mtu mmoja anaitwa Selempiro Ngemba, mmoja kati ya watu hatari sana kwenye timu yao. Lakini mtu ambaye wanamtegemea zaidi kwenye ufungaji ni huyu mtu anaitwa Ranga Chivaviro, ambaye huyu mtu kwenye CAF Confederation Cup ana magoli 5. Kwenye ligi ya South Africa ana magoli 10. Utamuona ni mtu wa aina gani. Ana magoli hayo, magoli yake 10 ya ligi, utaona ana goli 2 tu za penalty. Goli 8 zote amezifunga kwenye open play. Kwa hiyo utamuona ni mtu wa aina gani katika uwezo wake wa kufunga. Sawa sawa. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kucheza mechi ngumu sana. Yanga wanakwenda kucheza mechi ambayo inahitaji tahadhari sana, kwa sababu Yanga wanacheza mpira wa kuprocess sana, wanapiga sana pasi na vitu kama hivyo. Ni nzuri kama watakwenda na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kudefense na kushambulia. Lakini Yanga wanatakiwa wakakimbie sana uwanjani, kwa sababu Marumo uwanjani wanakimbia. Kila mchezaji wao Marumo anakimbia. Sijui unanipata sawa sawa. Hii mechi haimuhitaji Joyce Lomalisa kulingana na uwezo ambao wale mawing wa Marumo wanauonesha. Haimuhitaji Joyce Lomalisa. Hii mechi inamhitaji Kibwana Shomari. Sawa sawa. Hii mechi inamhitaji Dickson Job upande wa kulia kuliko inavyomhitaji Juma Shabani, kwa sababu Juma Shabani atashambulia, lakini tukirudi kukaba changamoto. Sijui umenipata sawa sawa. Kwa hiyo hii mechi inatakiwa iwe ya mbinu sana. Upande wa Yanga kwenye kushambulia wanamhitaji mtu kama Musonda na mtu kama Morrison, kwa sababu wao wako tayari kufungwa, lakini je, una watu wa kuzuia huku nyuma? Lomalisa anaenda pale, je, anarudi nyuma kwa wakati? Ana uwezo wa kukaba, ila uwezo wa kucheza. Kwa hiyo watu kama hawa, namna ya kucheza nao lazima uwe na watu wenye uwezo mkubwa wa kuhold kuliko watu wenye uwezo wa kushambulia. Ya, kwa hiyo kama Mwalimu Nabi ataenda kwenye eneo lake la kiungo, ni vema kama ataanza na Yannick Bangala, Khalid Aucho na Mudathiri Yahaya, kwa sababu hawa watu wana energy kubwa, huku fundi Stephane Aziz Ki akitokea bench, kwa sababu Stephane Aziz Ki kwanza ana jicho la kuona anapotokea bench. Utarejea mechi yao ile ya ambayo Yanga wameenda hatua ya makundi, walomtoa nani hawa Club Africain, namna gani ambavyo alitokea benchi na akafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki, kwa sababu uwezo wake wa kukimbia ni mdogo uwanjani, hana uwezo wa kukaba, hana uwezo wa nenda rudi ukilinganisha na Mudathiri Yahya basi. Kwa hiyo hii mechi inahitaji viungo ambao pia wana energy ya kukimbia sana sana kiwanjani. Sijui umenipata sawa sawa. Kwa hiyo Yanga anaweza kwenda kushinda tu kama atakwenda na energy kubwa ya kushambulia, lakini wasisahau energy ya kukaba, kwa sababu hawa jamaa wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia, lakini wao hawakukatazi wewe kuwashambulia. Wewe washambulie na sisi. Hawa jamaa walivyoenda Misri kwenda kucheza na Pyramids, mechi ambayo iliisha 1-1, waliwaruhusu sana Pyramids wacheze. Na ukitazama hii mechi, Pyramids walipiga takriban cross 21. Tazama hawa jamaa walivyokuwa hatari. Wanakuruhusu wewe ukapige cross. Wao wana uwezo wa kuokoa. Ukipiga cross ukiwafunga sawa, ila wakiokoa wakipiga counter play goli. Sijui unaelewa vizuri. Kwa Pyramids walipiga cross 21 lakini wamefunga goli hili. Mechi zote mbili Pyramids wamepiga cross ya 42, 21, 21 wamepiga Misri, 21 wamepiga South. Pigeni cross lakini mna uwezo wa kuniniu, wa kuzuia. Kwa hiyo hawakukatazi kuhusu masuala ya kushambulia. Kwa hiyo Yanga Afrika wanaenda kucheza mechi ngumu pengine kuliko mechi yoyote. Kwanza wawaheshimu wapinzani. Sawa sawa.
Sawa, nafasi kwenye ligi yao wanasema ni wapo wadhaifu sana. Inakadiriwa kwenye namba 8 ama namba za chini, tofauti na Yanga ilivyokuwa ndo vinara kwenye ligi yetu ya NBC. Kwa kigezo hiki, kwa jinsi tunavyotazama, unahisi kwamba ni timu ambazo zina mizani design gani? Wanafanana ama Yanga sio level yao?
No, yani tunapokuja kwenye michuano ya CAF Champions League au Confederation Cup huwa hatutazami sana nafasi ya timu kwenye ligi yake, kwa sababu imetokea mara nyingi sana hapa vilabu vinafanya vizuri kwenye ligi ya ndani, Lakini kwenye CAF Champions League hawafanyi vizuri. Sijui umenipata hapo sawa sawa. Kwa hiyo hawa jamaa wanashika nafasi ya 14. Sijui unanielewa vizuri, katika timu 16. Lakini wamewaondosha Pyramids. Sijui umenipata vizuri. Wamewafunga USM Alger, timu ambayo wao pia wanatazamiwa miongoni mwa timu ambazo zinapewa nafasi kuchukua taji hili. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo utaona hapa ni kwa namna gani hii timu wala sio ya kuidharau kulingana na nafasi yao. Real Madrid wamechukua mara nyingi sana taji la UEFA wakiwa hawaongozi La Liga. Umenipata vizuri. Chelsea wamechukua kombe la UEFA Champions League wakiwa hawaongozi Premier League. Kwa hiyo swala la hawa jamaa kuwa katika nafasi ya 14 wala lisiwape nafasi Yanga ya kujiamini. Isiwape nafasi Yanga ya kuwadharau hawa watu. Wawape heshima yao kwamba hii ni timu kubwa. Timu yoyote ambayo inafika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup ni timu kubwa. Sawa, yani huwezi kufika pale kama wewe sio mkubwa, kwa sababu hili ni kombe kubwa nambari 2 kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Na sisi kwetu ni hatua. Yani sisi kama Yanga Afrika au kama Watanzania tunasema ni hatua kwa level ambayo Yanga Afrika wamefanya nini? Wamefikia. Ila tahadhari ni muhimu. Tahadhari ni muhimu sana.
Sawa, tumalize na hii. Kama wewe ungegewa nafasi uvae viatu vya kocha Nabi ama kwenye moja ya watu muhimu kabisa kunako benchi la ufundi la kocha Nabi, kikosi chako ni kipi ambacho unasema kwamba naanza na huyu, naanza na huyu, sababu ni hii, kutokana na jinsi unafahamu formation ya Yanga na jinsi unavyofahamu ubora wa Marumo Gallants?
Ya, mimi kama ningepewa nafasi ya kuwa kwenye benchi la ufundi la Yanga leo, kwanza kabisa ningemweka Diarra kwa sababu yes, ni goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa sana, anashusha pressure ya backline yake, ana uwezo wa kupiga pasi vizuri. Lakini pia upande wa namba 2 ningemweka Dickson Job. 4 na 5 ningemweka Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini upande wa kushoto ningemweka Kibwana Shomari. Ningemweka Kibwana Shomari kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kudefense, nikizingatia Marumo Gallants ana uwezo mkubwa sana wa kushambulia. Yes, kwenye nambari 6 ningemweka Yannick Bangala kwa sababu ana uwezo wa kupoza mashambulizi timu inapokuwa inashambuliwa, ana uwezo wa kupiga back pass yenye faida na ana uwezo wa kupiga long balls yenye faida, kwa sababu leo ili Yanga wanufaike wanamhitaji Yannick Bangala sana, wanamhitaji Khalid Aucho sana. Kwa nini wanawahitaji hawa watu kiufundi? Kwa sababu hawa watu wana uwezo wa kutembeza mpira. Kwa hiyo wanawapa nafasi beki wanao uwezo wa kuwa wamebaki kwenye nafasi zao, lakini mpira ukawa umetembea kupitia long ball. Yani ana uwezo wa kutupa mipira kushoto, akatupa mipira kulia. Nini full back zikawa zimebaki katika maeneo yake. Wakawa wanawatupia wings. Sijui umenipata vizuri. Kwa hiyo Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho, kwa maana Khalid kwenye namba 8, Yannick Bangala kwenye namba 6, namba 10 angecheza Mudathir Yahya. Uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi, uwezo mkubwa sana wa kukaba. Winga moja ningempa Kennedy Musonda, winga moja ningempa Bernard Morrison. Nambari 9 angesimama Fiston Kalala Mayele, kwa sababu naamini kwenye nafasi utakazompa Fiston Mayele, kwanza ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kujitengenezea nafasi na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo hicho kingekuwa kikosi changu siku ya leo, kutokana na aina ambavyo uhatari wa Marumo Gallants na namna ambavyo Marumo Gallants watakuja kwenye hii mechi, kwa sababu tukiwachukulia hawa jamani underdog, sio kweli. Sawa sawa. Underdog kwa nini ni underdog? Kwa sababu sisi na wao wote ndo mara ya kwanza kucheza hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hapa hakuna underdog, hakuna mwenye historia kubwa kwenye hili kombe. Sawa sawa. Kwa hiyo wote tunaingia tukiwa sawa. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni lineup yangu ambayo naamini inakwenda kutoa matokeo. Nikiangalia uwezo wa Bernard Morrison, hana pressure na mechi kubwa, ana uwezo mkubwa sana wa kulazimisha beki, lakini kwenye counter play pia ni mzuri. Bernard Morrison, Kennedy Musonda, Fiston Kalala Mayele eneo la ushambuliaji, Khalid Aucho, Mudathir Yahya Yannick Bangala eneo la midfield, lakini eneo la ulinzi nitacheza na Ibrahim Bacca, nitacheza na Kibwana Shomari, nitacheza na Dickson Job pamoja na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Golini kama kawaida Djigui Diarra.
Yes, ni Hazard, moja ya wachambuzi bora kabisa kuwahi kutokea wa masuala mezima ya mpira. Tulikuwa tunajaribu kugusa mechi ambayo inakwenda kuchezwa majira saa 10, Yanga versus Marumo Gallants, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini South Africa. Kama kuna kitu ambacho amekiongea kimekufurahisha, tuambie kwenye comment kutokana na hiki ambacho amekiongea, maoni yako ni hipi? Lakini kama kuna kitu ambacho amekuongea kimekukera, usitukane, tuambie. Ila kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.